Watazamaji wapendwa, tuko bado kwenye Kenya in the Park. Leo ni Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 7. Hapa London kuna kimulimuli na vimulimuli vinawaka. Katika moja ya vibanda vya wajasiriamali kuna mwanamke ambaye anatia fora kutoka Afrika Mashariki, kutoka Kenya. Yeye amekuja hapa kuelezea timu ya mpira ambaye ni mpya hii timu ya mpira, hatujawahi kuisikia. Na kitu kikubwa ni kwamba mwanamke wa Kiafrika anaendesha timu ya mpira. Nasikia maana kawaida inakuwa wanaume ndio wanakuwa na mambo ya mpira, lakini yeye dada huyu licha ya kuwa na mpira ana vitu vingine ambavyo anaweza kutueleza, anaweza kujifunza. Jina lake ni nani? Ni Evestar, na tuko naye hapa. Habari za leo ese? Ni aje?
Salama.
Tunaona umekaa hapa kwenye nani ya Kenya in the Park Plasto. Unaweza kutueleza unafanya nini?
Sasa hivi tumekuja hapa kusherehekea na Wakenya wenzetu na marafiki wa Kenya.
Naam.
Tumekuja kuwajaribu kuwajulisha kuwa football ni talent mtu yoyote anaweza fanya, kwa sababu ukiwa na mpira unaweza cheza mpira mahali popote, si lazima uwe na uwanja. Unaweza cheza kwa nyumba, unaweza cheza kwa balcony. Sasa kilichotuleta hapa ni kujaribu kueleza watu kuwa tuko na watoto wa umri wa miaka 8 mpaka miaka 21, wale tunawatrain na tuna nurture talent zao, wako based in Kenya, western part ya Kenya, na hawa watoto wanapata support kutoka kwa watu volunteers, watu wanawasaidia, tunauliza, kuna watu wanapatia mpira, wengine wanapatia t-shirt, wengine wanapatia viatu. Leo sasa hivi tuko hapa tunajaribu ku raise pesa ili tuweze kununulia hawa watoto viatu za kucheza mpira.
Ndio. Na umesema neno pesa. Kwa hiyo ina maana hii timu hamna fedha ya kuendesha mpira hiyo timu.
Hii timu kitu cha muhimu ni watoto ni nurture the talent. Pesa si ya muhimu, as long as tuko na mpira, tuko na mahali pa wao kucheza, wako na vitu zao wanafanya project zao kama kwenda kuosha magari, kufagia barabara, wana raise pesa. Hizo ndio pesa wanatumia katika project ile wanataka kufanya. Alafu wanatengeneza tournament. Katika hizi tournament ile timu inayoshinda inapewa pesa kiasi fulani, na hizo pesa zinaenda kwa account ya timu, inatumika katika kuwalipia kwenda kucheza na timu zingine. Sasa hivi inacheza katika ligi ya county na iko nambari ya pili.
Na iko mji unaitwa Kakamega, sio?
Inaitwa timu yenyewe iko Kakamega, western part ya Kenya.
Ndio. Je, Kakamega imewahi kuwa na timu maarufu za mpira katika miaka ya nyuma?
Yes, kuna AFC, na tuko na stars wengi wametoka Kakamega, kama Victor Wanyama anatoka Kakamega na amesoma na watu kadhaa ambao wako katika hii timu.
Naam.
Kuna AFC, kuna timu ya Waluhya inaitwa AFC, kuna watu wameenda kuchezea timu kama zile akina Gor Mahia, Harambee Stars. Kuna timu mingi.
Nafikiri umezungumzia neno Gor Mahia. Nilikuwa nasikia zamani. Je, wewe mwenyewe unacheza mpira?
Mimi nacheza mpira hivi, nacheza na wamama wanaitwa St.
Nafasi gani?
Paul's Football Club, St. Paul's Ladies, yani wanawake. Tumekuja pamoja, tunacheza mpira kila Jumatatu, Juma Wednesday. Kila Juma Wednesday ni when? Wednesday. Every Wednesday saa 1:45 mpaka saa 2:45.
Ndio. Hivi nikuulize swali, Evestar, wewe unafikiri kama mwanamke unaendesha timu ya mpira, wanaume wanakuonaje? Wanaume wa Kenya wanakuonaje?
Wanaume wa Kenya wanaona kama ni mfano mzuri kwa wanawake wengine, na mpira inatakana ikue watu kila sasa hivi inatakana kila mtu achukulie kama mpira inaweza chezwa na mwanamke na mwanaume.
Ndio. Na wanakuchangamkia au wanakusaidia?
Wengine wao wanasaidia, wengine wako tu hapo wanangoja kuona oh ni nini, wacha tuone huyu. Lakini kwa sasa tumepata support nzuri kutoka kwa wanaume wengi, na wote wana support hawa vijana wanaocheza mpira na wanasema hii ni initiative nzuri.
Kweli. Na unawezaje kuambia wanawake wengine wa Afrika wafanye nini?
Ningependa kuambia wanawake wote wa Afrika waungane mkono, tujaribu kusaidia vijana. Kuna vijana wengi wako na talent lakini hawana watu wa kuwasaidia kuona hiyo talent yao. So inabidi tuwasaidie hawa vijana wadogo ambao wako na talent lakini hawana mtu wa kuwasaidia.
Swali la mwisho, nini faida ya kucheza mpira?
Mpira inakupatia peace watu wengi, inajaribu kusaidia wa vijana kutohusika katika vitu zenye hazisaidii kama madawa ya kulevya, kwenda kukunywa pombe. Badala ya kwenda kufanya vitu kama hizo, wanakutana pamoja, wanacheza mpira. Mpira inawasaidia kukua na afya nzuri, kwa sababu mwili yao kila wakati it is as in their exercising every time they are doing exercise, na hiyo mpira inawasaidia pia kujuana na wengine, na ni talent yenye mtu anazaliwa nayo, ni talent ya mguu. Hauhitaji pesa ndio ucheze mpira, unahitaji tu akili yako na mguu na kupiga mpira na mazoezi mazuri na kuwa na adabu.
Kweli ni mazoezi mazuri.
Nidhamu ni ya muhimu.
Kweli. Je, chakula inakuwaje chakula?
Chakula nitasema hivi, mama yangu anacheza, amesaidia sana. Mama yangu anajitolea kupatia watoto wa mpira chakula bure, halipishi chochote, wanaenda anawapikia kila Jumamosi wanakula, na kila baada ya mazoezi kuna chakula,
Chakula cha afya yani.
chakula cha afya.
Kwa mfano kama chakula gani?
Wanakula chakula, hapana chips, wanakula kama mchele, nyama, ugali, chapati, ugali, githeri na kadhalika.
Mboga mboga, matunda na kadhalika. Asante sana. Asante. Kenya oye.
Kenya oye, Kenya oye.
Kenya juu, okay.
Asante.
Asante Afrika Mashariki, asante. Kwa simu toka London, huyo alikuwa ni Evestar au Evestar tunasema Kiswahili.
Isa na kwa majina naitwa Eva.
Eve, jina lake halisi ni Eve, lakini ni mfano mzuri wa dada ambaye ameanzisha timu ya mpira ambayo wamekuja kutafuta msaada kwa watu kuwafahamu na wana fulana zao na kuboresha mpira. Ni wanawake na wanaume, si ndio?
Sasa hivi wanawake ni wamama wakubwa, lakini mpira yenyewe ni ya wanaume peke yake, vijana.
Wanaume, yeye anaongoza timu ya mpira ya wanaume. Basi asanteni sana. Ndogo ndogo toka London.